Sekta ya michezo imeendelea kukua, tunafahamu juhudi kubwa za serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ukuzaji wa sekta zote unaonekana sasa kwa macho. Tumeona sekta mbalimbali zikikua na zikichochea uchumi katika nchi hii. Lakini sasa pia sekta ya michezo imekuwa kwa kiwango kubwa sana. Tunafahamu hamsha hamsha na chachu kubwa iliyopatikana baada ya Kapu la Mama kutangazwa. Michezo imekuwa na moto kwelikweli. Sasa uchumi unaopatikana katika michezo ni mkubwa. Sisi kama Manyara Safari tunakwenda kunufaika na uchumi huu. Wageni watakuja hapa, tutafanya biashara, tutauza, lakini watu watakaa hapa, tutatoa huduma na tutapata pesa. Lakini pia tutazidi kutangaza mkoa wetu na kutangaza vivutio ambavyo vipo hapa, lakini pia fursa mbalimbali za uwekezaji. Sasa ombi langu kwenu nyinyi waandishi wa habari ni kusaidia kuwajuza Watanzania kila hatua ambayo inaendelea, na uwanja uko tayari kwa ajili ya kupokea wageni. Maeneo machache kama nilivyosema tunaendelea kuyafanyia maboresho, ikiwa ni pamoja na kuongeza sehemu za watazamaji kuweza kukaa. Ujenzi huo unaanza muda sio mrefu, kwa hiyo patakuwa pako sawa muda sio mrefu. Kama ambavyo mnajua tunafanya kazi hapa kwa spidi kubwa sana. Ujenzi wa jukwaa lenyewe hili mpaka limalizika, mnajua tulijenga hapa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja kutokea leo hapa patakuwa pana sura nyingine kabisa tayari kwa ajili ya kukaribisha michezo. Kazi kubwa ya kwetu ni kuwajuza wananchi, lakini pia kueleza yale ambayo tunaendelea nayo. Tutakuwa tunajuzana kila wakati mpaka tutakapofikia sasa kwenye kilele chenyewe cha michezo hii. Itakapofika tutaitana tena hapa, lakini msisite kuja tena nitakapokuwa ninawahitaji ili tuweze kuwajulisha Watanzania nini kingine ambacho kinaendelea kutokea leo. Lakini mwendelezo, sisi tunaendelea kuishukuru serikali sana sana kwa sababu ukuaji wa mji wa Babati, ukuaji wa mkoa wa Manyara sasa hivi ni mkubwa sana kwenye uchumi. Ni mkoa ambao unasemekana unakuwa kwa spidi kubwa sana kiuchumi. Maana yake nini? Maana yake ni shughuli zote zinafanyika katika utaratibu unaotakiwa. Kwa sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, halmashauri ya mji wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji huu unaendelea kupangika vizuri ili pia wanaokuja waweze kuona na fursa zingine za kuwekeza mbali ya michezo ambayo utakuja kucheza. Lakini pia niwashukuru sana wote wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kazi kubwa ambayo tulifanya mwaka 2023 ya maandalizi ya mbio za Mwenge, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kiwanja hiki. Sasa faida yake ndio hii hapa tunakwenda kuiona. Hii ni heshima kubwa sana kwetu, na tutahakikisha pia FA hii inaondoka hapa pia ikiwa imeacha alama nyingine. Itaacha alama gani tutajua huko mbele tunakoelekea, kwa sababu michezo bado haijafikia kilele. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.